Safari za kielimu. Kwanza mpaka sasa nyie tunawasifia na tunawapongeza kwa sababu kama sio kuwa na tabia nzuri msingefikia hapa. Msingekaribia kufanya mtihani wa darasa la saba. Wenzenu mlioanza nao la kwanza sio wote ambao mko nao, si ndio? Wengi wako nyumbani, wengine walishia huko mitaani, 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 mkaisha, mkabaki wachache. Kwa hiyo ni lazima uendeleze tabia ambazo zitakufanya uendelee kwenye safari inayokuja. Na kwa taarifa yako, safari inayokuja baada ya la saba ni ngumu zaidi, ambayo inakuhitaji sana wewe uwe na tabia nzuri. Tunaposema ushinde mitihani yote, kama ukichanganya tabia mbaya ambazo hazifai ukachanganya na vitu vingine, elimu haitakaa vizuri kichwani hata kidogo. Niulizeni huko sekondari, mimi nakufahamu, wanaanza form 1 wengi 400 500, lakini form 4 hawa walianza 500, utakuta ni 100, 120, 80. Wengine wote wameenda wapi? Wamepukutika. Sababu ya nini? Tabia ambazo zimeandamana na safari za kielimu, ambazo elimu ina wivu. Elimu haitaki kushirikishwa na vitu visivyofaa. Usikuguseguse, asikuchezee. Hata mabegabega usiguseguse. Usiguswe. Maziwa yako hebu gusa hapa. Nani kugusa maziwa? Usikubali kuguswa maziwa. Mabega, mtu asikuguse mabega. Hapa, hapa kiuno usiguswe. Hapa sio mahali pa kuguswaguswa, ni mahali ambapo Mungu anatamani akuone uko vizuri, hakuna mtu anayechezea, ndipo Mungu atakusaidia wapi? Kichwani, ufanye vizuri. Sawa?
Ndio.
Na kwa uzoefu wangu, msichana yeyote ambaye anajihusisha na mambo ya wavulana hawezi kufanya shuleni vizuri hata siku moja. Hawafanyaji vizuri masomo, hawaelewi, hata tukisema mpaka asubuhi haelewi. Lakini msichana aliyeshinda, ambaye amejiheshimu, hajafanya uovu kabisa, nakwambia lazima darasani atakaa vizuri, amsikize mwalimu anamfundisha mpaka mwisho, kwa sababu ame aim high. Una matazamio makubwa sana katika maisha yako. Unataka kuwa nani wewe? Kila mtu kaza anataka kuwa kama ulivyoandika kwenye karatasi. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani? Wewe unataka kuwa nani?
Daktari.
Wewe.
Mwalimu.
Wewe. Tena kusema mwalimu sio mwalimu wa primary, mwalimu wa sekondari, mwalimu wa chuo kikuu. Sema nataka kuwa profesa.
Profesa.
Walimu wasifikirie kuanza kufundisha shuleni kwao kwenye shule za primary. Hamna. Kwanza kitu kikubwa. Hata sekondari sitaki kuja kufundisha sekondari. Nenda kafundisha wapi? Chuo. Malecturer wale wanafundisha kwa masaa. Anaingia darasani anafundisha, baadaye anaenda zake kufanya vitu vingine, anaweza kaenda hata Ulaya, anaenda anarudi tena lecturer. Hakuna vya kusema nani asubuhi amefika, hakuna, hawaulizi. Yeye anaingia darasani kwake kufundisha, anaishia, anafanya vitu vingine, si ndio? Kwa hiyo walimu sema walimu wa wewe jeshi, askari mkubwa kabisa wa kupiga nani saluti. Wewe sema kwa sauti. Dokta, mwanasheria, mwanajeshi, dokta, rubani, daktari.
Mwanasheria. Rubani. Daktari.
Sema kwa sauti.
Mwanajeshi.
Mwanajeshi, rubani, pilot, daktari, mwanajeshi, mwanajeshi, dokta, daktari.
Rubani. Pilot. Daktari. Mwanajeshi. Mwanajeshi. Dokta. Daktari.
Sema, sema, sema.
Daktari. Mwanasheria.
Mwanasheria, mwandishi wa habari, daktari, mwalimu wa chuo kikuu,
Mwandishi wa habari. Daktari. Mwalimu. Mhasibu.
mhasibu, rubani, pilot. Nani hajasema?
Mimi.
Sema kwa sauti.
Mkufunzi.
Wewe.
Daktari.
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 Mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Daktari.
Daktari. Daktari. Madaktari wote sayansi mkumbuke, sayansi lazima?
Ndio.
PCB, Pilot, PGM, physics, yo. Wewe?
Mhasibu.
Mhasibu, pesa na kadhalika. Utakuwa waziri wa Wizara ya Fedha. Jamani, tunashukuru sana. Muishi maisha yanayompendeza Mungu, muwafurahishe wazazi, mlifundishe taifa, muwe watu wakubwa Tanzania na duniani kote. Mko tayari kupokea? Haya, hongereni sana watoto wazuri.
Kwa jina naitwa Sabrina Edward, nasoma shule ya msingi Osunyai. Kwa kweli leo nimefurahia sana siku hii ya kongamano la kielimu na pia nimeweza kujifunza vitu vingi. Miongoni mwa hivyo nimependa kujifunza kuwa elimu ni bora kuliko kitu kingine chochote. Na pia napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu wengine wote ambao hawajapenda kufika kwenye hili eneo. Kama mimi mwakilishi wa shule yetu, nimependa kuwaambia pia siku nyingine waweze kufika hapa. Kwa kweli nitakapokuja kuingia chuo kikuu nitapenda kuwa mwalimu.
Mwalimu wa chuo kikuu.
Naitwa Ashura Ali, natokea shule ya msingi Osunyai. Katika kongamano hili nimejifunza kuwa katika maisha unatakiwa ujipange, ndoto zako utakuwa uziweke kuanzia udogoni, unatakiwa uziweke kuanzia ukiwa mtoto. Ukishakuja kuwa mkubwa hazitaweza tena kuwa. Kwa sababu gani? Msingi wa maisha yako uko katika shule za msingi. Napendelea kuwa daktari mkubwa, daktari bingwa wa taifa hili la Tanzania.
Kwa nini?
Kwa sababu naupenda udaktari, afu napenda kuwasaidia wakina mama na watoto. Naona wanateseka sana. Yaani napenda niwasaidie wakina mama, napenda nisaidie mama zangu, wadogo zangu, dada zangu. Napenda yaani taifa hili sana wanawake yani wanakufa bila hawapati nani watetezi. Wanakufa kwa magonjwa mfano kansa, magonjwa ya moyo. Na napenda wanakosa huduma, wanakosa madaktari bingwa kuwatibu.
Wanakosa yani huduma.
Na napenda kulikomboa taifa langu, hizo pesa ambazo wanatoa wanazipeleka nje. Hii ndio kwenda kutibiwa magonjwa ya moyo, tuyatibu hapa hapa Tanzania.
Kwa jina naitwa Anastasia Eric, nimetoka shule ya msingi Osunyai. Katika kongamano hili nimejifunza kuhusu elimu ya msingi. Elimu ya msingi ni pamoja na maisha ya baadaye. Kwa mfano, wewe unataka kuwa mhasibu. Mhasibu unapenda kusoma somo gani? Unasomea hilo somo. Pia unatakiwa usome masomo tu, sio unasoma somo moja kila siku. Na pia unatakiwa uwe kuwa na heshima kwa walimu wako. Mimi napenda kusomea udaktari. Mimi napenda kusomea udaktari kwa sababu gani? Napenda kusomea udaktari kwa maana vifo vingi vya wakina mama na watoto vinatokea. Unakuta mama anaenda kujifungua hospitali, unakuta hamna madaktari na unakuta madaktari hawatoshi hospitalini. Ndio maana napenda kusomea udaktari.
Kwa majina naitwa Fatuma Juma Lianga, nasoma katika shule ya msingi Osunyai.
Siku ya leo unajisikiaje?
Siku ya leo najisikia furaha sana kwa kuwa nimepata elimu. Yaani mimi ni tofauti na yule aliyolala nyumbani kwa sababu nimepata elimu nzuri na nimefurahia siku ya leo. Mimi kwenye ndoto zangu za maisha natamani sana kuwa daktari.
Kwa nini?
Kwa sababu nimeona yani hapa Tanzania madaktari bingwa sio wengi kivile. Hata vile magonjwa mbalimbali yanakutibiwa kule nchi za nje. Kwa hiyo inakuwa serikali inapata gharama kubwa sana ya kupeleka ule mgonjwa nchi za nje kwenda kutibiwa.
Mimi kama mhitimu nimefurahi sana kusikia ushauri na maneno mazuri ambayo yametoka kwa walimu kwenda kwa wanafunzi, kwa sababu hayo maneno yatakwenda kuwasaidia sana, yatawapa ujasiri na yanawapa uwezo wa kuona mbele, wasiangalie tu mitihani, kwa sababu wana safari ndefu sana kutoka walipo darasa la saba mpaka kwenda chuo kikuu na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo kama mwanafunzi atakapokuwa anaona uhitaji wa wanasheria, uhitaji wa sheria kuwa inatiliwa maanani Tanzania, yeye atapenda kuwa mwanasheria, na kama kuwajulisha watoto haki zao na ni haki gani ambazo anatakiwa kuzifahamu, haki gani ambazo zitamsaidia yeye kama mwanafunzi, yeye kama mtoto, naona
Na pia kusaidia wazazi, unajua wazazi wengine wanakuwa hawajui.
na kusaidia wazazi, haki za wanawake, haki za wafanyakazi, haki za ardhi. Kuna sekta nyingi sana za sheria, haki za ardhi, haki za biashara. Aone ni sekta gani ambazo anaona uhitaji wa utekelezaji wa sheria katika hayo maeneo, ndipo atatamani kuwa mwanasheria na awaze kwamba nataka kuwa mwanasheria nisaidie labda wanawake na yatima, labda nisaidie watu katika uuzaji wa ardhi, asaidie madaktari, asaidie kampuni. Kwa hiyo ni elimu tu kwenda kuwa na nyakati za kwenda kuwafundisha watoto haki zao. Katika kongamano hili la Capricorn kuna mambo mengi ambayo yameongelewa, nimejifunza mengi. Kuna tabia ambazo mwanafunzi anatakiwa awe nazo ambazo zitamwezesha kufanikiwa zaidi katika safari hii ya kisheria. Tumeongelea tabia za msichana na tabia za mvulana, anatakiwa aweje katika kusoma, inatakiwa usomeje kwa namna gani, hata ukiwa barabarani, ukiwa nyumbani, unatakiwa tabia yako iweje ili kukufanikisha. Mambo hayo yalikuwepo katika Kongamano hili, na nimefurahi sana kwa sababu ninaamini kwamba waliosikiliza wosia uliotoka kwa walimu wazoefu na wale ambao ni wapya utawasaidia sana, sio tu kwa kufaulu vizuri sana katika mtihani huu unaokuja hivi karibuni, ila hata katika maisha yao yanayofuata. Ninawiwa kuwaita watu wengi na wanafunzi wengi na wazazi kuwashauri watoto wao kujifunza sheria ya Tanzania ili wajue haki zao, kwa sababu mtu ukifahamu haki zako unakuwa unaweza kuishi kwa ujasiri na kutakuwa hakuna jambo ambalo litavunja haki yako. Pia ningependa kuona kwamba teknolojia inatumika zaidi na zaidi katika kujifunza sheria na katika utekelezaji wa sheria. Sheria iende haraka, utekelezaji wa sheria uende haraka.
Lengo hasa au kichwa cha habari cha kongamano la leo ilikuwa ni safari za kielimu za mwanafunzi kutoka primary mpaka sekondari, sekondari form 5 na 6 mpaka chuo kikuu, na kupata kujua ufahamu wa taaluma mbalimbali ambazo zinaandaliwa katika elimu ya sekondari na zikamfanya mtu aweze kupata taaluma ambayo atasomea katika elimu ya juu kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kongamano leo ilikuwa ni kuandaa wanafunzi wapate mtazamo wa kufahamu ni kitu gani ambacho wanakiendea sekondari. Primary wamesoma elimu, wamemaliza elimu ya primary, wanaingia sekondari sasa, muda sio mrefu wanaenda kusoma nini? Kwa hiyo tumejaribu kuwaelezea masomo yote yanayofundishwa sekondari, masomo ya science, masomo ya biashara, masomo ya arts, taaluma mbalimbali, combination au zile yale masomo ambayo kama ukisoma kitu fulani uwe daktari unatakiwa usome namna gani, masomo ya namna gani uweze kukazania kupata labda taaluma fulani, kwa sababu watoto wanakuwa hawajui, anaweza kujikuta anaenda sekondari hana lengo. Kwa hiyo kwa ujumla tulikuwa na fomu fulani ambao wameandika majina yao, wakaandika wazazi wao, simu za wazazi wao na kazi wanayotaka kufanya katika maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtoto inabidi akifahamu, sio anaenda tu. Yaani hilo wazo la kazi gani anataka kuifanya inatakiwa iwe kuanzia mtoto anapokuwa mdogo. Mzazi anatakiwa aanze kumwandaa mwanafunzi mtoto wake akiwa mdogo ni kitu gani ambacho atakuwa. Lakini pia unaweza kufahamu kwa kutumia saikolojia, kumwangalia mtoto anaelekea kufanya kitu gani. Kuna kazi nyingine za kuzaliwa. Mtoto anazaliwa na mwelekeo wa taaluma fulani. Kwa mfano watoto wapole na watulivu, masomo yao mengi ni ya science. Kwa hiyo anaweza kufanya vizuri sana kwenye maeneo ya taaluma ambazo zinaambatana na science, kwa mfano maengineer, madaktari, marubani, wengi ni watu ambao mlengo wao ni masomo ya science. Kwa hiyo watoto watulivu kabisa ambao hawana haraka, wafanye vitu vya haraka haraka, wanaelekea kusoma masomo ya science ambao wanahitaji uchunguzi na udadisi, kukaa muda mrefu mahali fulani ukichunguza kitu fulani, unachambua jani kwa muda mrefu kutwa nzima, unafanya uchunguzi, utafiti. Hawa ni watu wenye kundi la watoto, watu watulivu. Kwa hiyo pia tumejaribu kuelezea jinsi gani mtoto wa kiume aweze kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya vizuri masomoni, na mtoto wa kike afanyeje, aishi namna gani katika mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu hautaki kuchanganya. Huwezi kuchanganya elimu na vitu vingine. Kwa wanafunzi wakishaingia mambo mseto, kama mvulana akaanza kufikiria mambo ya wasichana, akaanza kufikiria mambo ya biashara, mambo ya kuvuta bangi, madawa ya kulevya. Kwa matarajio ya Capricorn, sasa tunatamani tufanye kazi ya ziada kwa sababu kuna wanafunzi wanakuja hapa kusoma tu na kurudi. Tunataka tusiishie tu kukaa chuoni. Tunatamani kutoka kama vitu tulivyofanya. Tunatoka, tunakwenda shule za primary, tunaelezea habari hizi, umuhimu wa kusoma na kuzingatia elimu. Tuna baadaye kidogo tutakuwa na kongamano la sekondari. Wanafunzi wa form 4 ambao wanakaribia kufanya mtihani na wenyewe tutakuwa na kongamano nao ili tuwaelezee pia kama tulivyofanya kwa darasa 7, ili tuandae na wenyewe vizuri. Tutawahi zaidi kwa form 4 kabla hawajafanya mtihani, labda wiki mwezi mmoja na nusu kabla, ili wajipange vizuri, watulie na utulivu katika kusoma. Kwa hiyo tunapanga kufanya hivyo ili kuwasaidia wanafunzi wanaomaliza darasa form 4 na wenyewe wafanye vizuri. Na baadaye tutafanya pia kwa wale vyuoni jinsi gani waweze kukaa kwa kutulia na kuzingatia kusoma ili wawe wanataaluma wazuri. Kwa hiyo lengo la Capricorn pamoja na kuzalisha walimu, kuzalisha wanataaluma mbalimbali hapa chuoni, lakini tunataka pia kufanya mambo mengine ya ziada kwa ajili ya jamii, kurekebisha mambo na kufanya mambo yanyoke ili tuweze kujenga nchi yetu katika hali ya usahihi zaidi. Kwa hiyo tuko kikazi zaidi kwa ajili ya kulielimisha taifa, licha ya kusubiri tu kama chuo cha kuzalisha wataalamu mbalimbali, lakini tunatamani tutoke hata kwa nje, watu wasikie na kuelewa na kutengeneza mazingira ambayo hata kama si kwa Capricorn, huko kwaliko wafanye vizuri zaidi. Graduation ya kwanza itakuwa mwaka huu kwa walimu wa diploma Walimu wa primary ambao wako kazini wamekuja kuchukua diploma. Kwa mara ya kwanza kitaifa walianzisha mfumo wa walimu wa primary kusoma diploma inayofanana na primary, ili akisoma afundishe vizuri zaidi wanafunzi wake waliokuwa wanasoma kwa elimu ile ile ambayo anafanyia kazi. Hiyo ni sera ya kutimiza sera ya taifa ya mtu kujiendeleza kwenye eneo ambalo yuko. Kwa sababu tunaona walimu wa primary wanapojiendeleza wanaenda wanajisoma taaluma ya kufundisha sekondari, lakini mara nyingi wanarudi primary. Lakini hawa ambao tunao sasa hivi wanasoma elimu ambayo inaenda moja kwa moja kwa wanafunzi wanaofundisha darasani. Nadhani baada ya muda serikali inawezekana na mpango wa kuanzisha vyuo vikuu vya namna hii baada ya diploma yake, kwa sababu utaratibu ni wa nchi nzima, kila nchi nzima, kila mahali vyuo ni vingi ambavyo vinachukua wanafunzi wa level 5 na 6 ambao wanasoma elimu ya primary ya diploma. Afu baadaye tunaamini kutakuwa na chuo kikuu cha walimu wa primary.
Tanzania.